Kwamba msanii ana ndoto hii, natakiwa niifikishe ndoto yake, na watu inabidi wajue manager ni mwajiriwa wa msanii. Yaani msanii ni boss, manager ni mfanyakazi. Kwa hiyo manager anatakiwa atumwe, manager anatakiwa awe na skills za kuhakikisha anapush hiyo kazi ya huyo mtu. Kama manager hafai anatolewa. Hata kwenye mpira, kocha ndio manager wa timu. Sielewa. Bar, manager wa bar ni manager ambaye ndo anasimamia wahudumu wote, masupervisor, makaunta, ndio maana mambo yanakwenda. Kwa kama manager atashindwa kumuendesha msanii wake, manager hafai, atolewe.
Yo, what's poppin'? What's up? Naitwa Ali Adabu 13. Of course, mimi nikiwa hapa lazima kuna mtu fulani wa muhimu sana niko naye. Yaani siwezi kukaa kinyonge kinyonge, lazima nina mtu wa muhimu sana. So leo tuko upande fulani za Tabata, na Tabata ni sehemu fulani ambao wanakaa watu wenye nyota zao, wenye CV za maana. And today guess what? Niko na my bro hapa, Kalombo Mathematics, moja kati ya watu ambao ni wakubwa sana hapa Tabata. Ukifika Tabata na ukaulizia Kalombo, basi kila mtu anamjua. Watoto wadogo wanatembea tembea, wachanga nini, wanatambana. Wewe mmoja bwana Kalombo mtu gani? Wanakuambia Kalombo ni mtu aina fulani, anakaa sehemu fulani. Bwana mshikaji ni mchambuzi wa masuala mazima ya kiburudani, na leo nikasema nitimbe hapa nipige naye story ili kujua mawili matatu na yeye vitu fulani ambavyo ana maono gani na hivyo ambavyo anakuja kutupigia makomenti hapa kama yote. Nakuaje bro?
Yo, kama kawa ni aje?
Nyama ni mwingi, hyping nini, au sio?
Da, unyama ni mwingi sana. Ah, kila kitu kiko poa. Switch zote ziko on sasa hizi.
Ah.
Yes.
So kinyonge.
So kinyonge kabisa yani. Yeah.
Wana kwanza tupe experience kidogo kuhusiana na Tabata. Yaani mtu akisikia Tabata wengi wanaamini kwamba ni sehemu fulani ambayo wanakaa mayoyo, vijana ambao sio wachapa kazi, vijana ambao mdoto wanalewa tu na nini. So tupe experience kidogo kuhusiana na Tabata.
Tabata ni nchi, alafu unaposema kwamba watu wanalewa hawafanyi kazi na kukumbusha kwamba hata hizo pombe zenyewe zinauzwa. Kwa hiyo mpaka unamwona mtu analewa muheshimu sana, kwa sababu bia ya bei ya chini kabisa loko bia ni 2000. Kwa hiyo kama mtu anaweza ili mpaka alewe anaweza kanywa mpaka bia 10 20, huyo mtu anatumia 40,000 unajua eh. Na pombe bila kula hakuna pombe. Kwa hiyo unakuta huyo mtu anatumia anaspendi zaidi ya 60,000. Ukisema kwamba hafanyi kazi ni uongo. Kwa hiyo hela yote anayoitafuta anaenda kuitumia hapo. Kwa hiyo ni starehe yake, huwezi kumzuia. Yes.
Na sifa ya Tabata wanasema pia kuna wadada wazuri. Kwa hiyo mtu mbe, hawa wadada wazuri ni wa Tabata au wanatoka sehemu nyingine kuja Tabata kuenjoy?
Wanatoka sehemu nyingine kuja kuenjoy. Unajua Tabata ni makazi ya watu sana. Watu wengi wamehamia Tabata kwa sababu kama kuna baadhi ya miji imekuwa mipya mipya. Kwa hiyo wengi wamekuja kuishi Tabata. Au unaoona sijui wadada wanazunguka kwenye mabaa wanatembea tembea, wengi wageni hawatokei Tabata.
Okay. Sasa moja kati ya experience ambazo mimi nilizipata nikiwa na wewe mshikaji wangu hapa ni kwamba sehemu yoyote inaweza kawa ni ya kufurahi, hata kama ni sehemu ambayo wamekaa washikaji wachache. Wewe ni moja kati ya watu ambao una entertain watu, one of the entertainers. Hivi inakuwaje kwa mtu ambaye yeye amekuwa na yuko so stressed, lakini anafika sehemu anakuwa entertained, yani anakuwa na furaha yani. Inakuwaje yani kama entertainer hivi kuna vigezo gani vinatumika kumentertain mtu?
Ili umuentertain mtu kwanza ujue anahitaji nini na anapenda vitu gani, then ndo unaanza kumuentertain, kwa sababu sometimes inaweza kuwa unamuentertain mtu kumbe unampigia kelele, usijanielewa. Kwa lazima ujue kwamba huyu mtu anapenda nini, anahitaji nini. Of course kwa sisi ambao tumefanya kazi sana kwenye mabaa, ma night club haya, tunajua watu wengi wanapenda nini. Kwa hiyo ni rahisi kumuentertain mtu wa namna hiyo, tofauti na yule mtu ambaye anaenda labda kwenye stand up comedy na sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba huyu mtu atakuwa muentertain vipi, kuanzia kwenye huduma, kuanzia kwenye burudani ya kimziki, kuanzia kwenye host ambaye ana host ile burudani. Kwa lazima uwe unajua kwamba time hii inatakiwa mtu apigie ngoma gani, watu wacheze, huduma inatakiwa itolewe kwa staili gani. Hivyo kwa ni rahisi kuwa entertain watu wa baa kuliko sehemu nyingine. Kwa mimi nina elimu zaidi ya kuentertain mtu ambaye anakuja bar au club kuliko sehemu nyingine.
Okay. Na muda gani ambao huwa ni sahihi kwa mtu kumentertain akiwa bar au club? Maana kuna watu wanasema ukishika sijui kipaza saa 2 saa 3 unakutana na mtu yani hajatumia sana na nini hivi, elimu imekaaje?
Hiyo iko sahihi. Yaani sometimes unaweza kukuta hasa kwa mahost wengi, unakuta host anaanza kushika mic saa 1 ni uongo, au saa 2 ni uongo. Huo muda unahitaji mziki mlaini, mziki fulani wa kusikiliza, mtu ni rahisi kukaa na mwenzake kuongea, pombe bado hazijakaa kichwani. Though muda unavyokwenda taratibu taratibu ndio sasa unaweza ukasema hapa sasa tunaweza tukatia ile madude mapiano then zikaanza zile kelele za hyper. Lakini pia hyper hataki sana kutaja taja matajiri, sijui tajiri fulani, wengi wanakuwa maga hapo. Kwa unakuta pia hiyo mtu inamboa. Mara nyingi inakuwa hivyo.
Okay.
Sawa, hapa na mimi leo wanapata elimu kidogo juu ya masuala mazima ya kuhype na nini. Matajiri, unamtaja tajiri fulani, tajiri fulani. Leo kuna mahype wengi wanafanyaga hivyo, nishashuhudia mimi binafsi.
Sio sawa.
Sio sawa. Kwa hiyo wanatakiwa kufanya nini labda? Kwa uchache.
Wanatakiwa wa hype kile ambacho wanakihype kuliko kutajataja watu, kwa sababu sometimes unaweza ukanitaja mimi kumbe sitaki kutajwa. Unajua kuna vitu vinaenda kwa mazoea, alafu pia kuna muda naweza nisiwe na hela nikashindwa kuja, kwa sababu nikija utanitaja ili nije nikupe hela na nisina. Unakuta labda ninakaa 50,000 kangu naweza nikanywa bia kadhaa pale. Sasa ukishaanza kunirusha rusha nitaona aibu nije nikupe 10,000 tena, unakuta mambo hayaendi. Kwa hiyo ile ni nzuri kwa kumuentertain mteja, lakini pia ni mbaya kwa sababu mteja akiwa hana hela ndogo hawezi kuja hapo.
Okay.
Yes.
Sawa. Wewe ni bwana ni mchambuzi wa masuala mazima ya kiburudani na sasa hivi kuna majambo mengi yanaendelea sana hapa Bongo na tunajua wasanii wapo kwenye masuala mazima ya kampeni na nini huko, lakini mimi niko hapa ya kupiga story na wewe masuala mazima ya kiburudani. Kwa hiyo watajua wao kama wako mbali wako wapi, sisi tunawaambia tu. Msanii kutoka WCB Mbosso Khan Mushedede, hivi karibuni kumekuwa na skendo ama tetesi za kwamba yeye anaondoka pale WCB, na watu wamekuwa na maneno mengi sana kwenye comment section yuko kwa nini anaondoka na nini, lakini pia hatukupata baadaye kauli iliyokuwa timilifu kutoka kwa mabosi zake, lakini baadaye Baba Levo Bilevo Ba ambaye yeye ni mmoja kati ya wafanyakazi pale Wasafi alithibitisha na kusema Mbosso anaondoka WCB, lakini kabla hajaondoka inabidi alipe bilioni 1 plus ambazo kwenye mkataba wake anataka hivyo. Sasa kama mchambuzi wa masuala mazima ya kiburudani, Mbosso anataka kuondoka WCB, wewe kwako unaiona vipi Mbosso kuondoka WCB? Kwake ni muda wake sahihi au bado anastahili kubaki pale? Kuna baadhi ya vitu bado anaendelea kujifunza.
Kwanza sio dhambi kwa Mbosso kuondoka WCB, kwa sababu hata mtoto anapoishi kwa mzazi sometimes anatakiwa aondoke, na hakuna muda sahihi wa kuondoka sehemu. Kama unahisi umejitosheleza, ni rahisi kuaga kwa amani tu then ukaondoka. Kwa Mbosso ukiniambia sio muda sahihi au ni muda sahihi, mimi nitakwambia ni muda sahihi, na kwa sababu Mbosso sio msanii wa juzi. Tunapomuongelea Mbosso kwenye game now, ana more than 10 years kwenye game, kuanzia ya Moto Bendi tunaanza kuwasikia. Mbosso ameingia kwenye game akiwa mdogo na amekuwa kwenye game, na bahati nzuri amekuwa kwa watu manguli, yani amepata hiyo bahati. Ametoka kwa Mkubwa Fella ya Moto Bendi, amekuja WCB ambapo Mkubwa Fella yuko pale pale, kuna Sallam SK pale, kuna Babu Tale, kuna Diamond mwenyewe, kuna managers wengine. Amekuwa nadhani kiukubwa zaidi WCB ana more than 4 years, 5 years, kitu kama hicho. Kwa ana muda mrefu. Ukiniambia ni muda sahihi kwake ni muda sahihi, kwa sababu ana wigo wa watu wengi ambao wamemzunguka. Bahati nzuri game sasa hivi iko wazi sana, tofauti na game ya zamani. Game ya sasa hivi hakuna mtu kumbania mwenzake kwamba sijui umetoka kwangu nitakubania usisikike. No, game ya sasa hivi iko kwenye platform zote za kidunia. Mimi nikiwa na simu yangu nikitaka kusikiza nyimbo mpya ya Mbosso nitasikiliza, na muda kidogo sijasikiliza radio. Kwa hata zisipigwa ngoma zake radio, Mbosso ataendelea kwa sababu ana fan base ambayo ameitengeneza. Kwa mimi nadhani kama anaondoka kweli ni muda wake sahihi. Lakini pia kwa hizo rumors sina uhakika. Mimi naijua familia ya WCB na familia ya kina Diamond. Ni watu ambao wana stunt nyingi sana. Wana tabia ya kufikia vitu ili mambo yaende. Mimi najua kabisa hapo kuna jambo linakuja. Sidhani kama kuna uondokaji wa Mbosso WCB. Imekuwa ghafla, imekuwa hoja ambazo hazina mashiko, sio unanielewa? Yaani hakuna kitu chenye mashiko kama unafuatilia entertainment, hakuna mashiko ya kusema Mbosso anaondoka.
Kwa hiyo hizi ambazo tunazisikiliza kwenye maredio huko, vyombo vya habari, maana yake si vya kweli.
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Mbosso anaondoka WCB. Nitakuwa wa mwisho kabisa. Kabisa, nitakuwa wa mwisho.
Na kama kweli anaondoka Mbosso pale WCB, sasa ndio ameshaondoka, unaona ule moto ambaye alikuwa akiuendeleza au ngoma anazoziandika zinafanya vizuri huko kwenye vyombo vya habari na nini, unahisi ile staili yake anayokwenda nayo sasa hivi atabaki nayo, yani consistency itabaki au kuna namna gani au namna fulani itakuwa imedrop?
I need to tell you something about WCB. WCB wale jamaa wanafanya kazi kama siafu. Unaona siafu eh? Au sisimizi wale. Wanafanya kila kitu kwa teamwork. Yaani kama mtu anahitaji kuandika ngoma, watu wanakutana, anaandikwa ngoma hivi, watu wanashare, wanafanya hivi. Kama Mbosso ataondoka na ile spirit ambayo aliikuta pale, akaama nayo kwenye record label yake mpya au kama kwenye timu yake mpya, Ana uwezo wa kupenetrate kwenye hii game na kuhakikisha anafika mbali, lakini kama ataiacha ile spirit pale, basi ndio inawezekana kaa anguko lake, kwa sababu watu wengi alichowini katika ile timu nadhani ni Harmonize. Harmonize ameondoka na ile spirit ya pale kwamba watu tunafanya mziki kwa style gani, lakini pia timu ambayo uko nayo, namaanisha kuanzia management, kwa sababu pale kila msanii ana manager wake. Je, manager uliyekuwa naye utaondoka naye? Na je, manager yule uliokuwa naye alikuwa anafanya kazi kwa shinikizo la ma managers wengine au alikuwa anafanya kazi kwa shinikizo lake yeye mwenyewe, kwamba ana spirit ile yenyewe kwamba mimi ni manager wa msanii, nahitaji kumpush msanii, kwa sababu kazi ya msanii ni kuandika ngoma kali. Kazi ya manager ni kuishi kwenye dream ya msanii, kwamba msanii ana ndoto hii, natakiwa niifikishe ndoto yake. Na watu inabidi wajue manager ni mwajiriwa wa msanii, yaani msanii ni boss, manager ni mfanyakazi. Kwa hiyo manager anatakiwa atumwe, manager anatakiwa awe na skills za kuhakikisha anapush hiyo kazi ya huyo mtu. Kama manager hafai, anatolewa. Hata kwenye mpira, kocha ndio manager wa timu, sio? Unaelewa? Ba manager wa bar ni manager ambaye ndo anasimamia wahudumu wote, masupervisor, makaunta, ndio maana mambo yanakwenda. Kwa kama manager atashindwa kumuendesha msanii wake, manager hafai, atolewe. Mimi leo ukiniambia Rich Mavoko kwa nini kafeli, nitakwambia ni manager wa Rich Mavoko, sio Rich Mavoko. Kwa nini Alikiba labda anayumba yumba, ni manager, sio Alikiba. Alikiba anaandika ngoma kali. Je, manager anaweza kupush? Sio, unaelewa? Diamond alichowini alichukua mameneja yenye nguvu, kamchukua Salamu, kamchukua Babu Tale, kamchukua Said Fella, kawaweka pale. Haya, wekeni nguvu zenu. Katengeneza utatu mtakatifu. Nafikiri anaanguka huyo mtu. Sio, unaelewa? Kwa issue iko hivyo.
Okay. Sawa, kwa hiyo issue ni ma managers ambao watakuwa wanamsimamia kwa muda huo ndio ambao watachangia ku
Kumfanya aanguke au hapana?
Umegusia kuhusu Alikiba hapa. Kwa hiyo unasema Alikiba anaonekana yumba yumba kwa sababu ya manager ambayo yuko naye.
Sijamaanisha kwamba anayumba yumba, Alikiba yuko vizuri, lakini kitu cha kwanza msanii, japokuwa manager ni mfanyakazi wako, lazima umheshimu kwenye maono yake. Unajua wengi tuna wasanii wengi wanaendeshwa na mameneja ambao mameneja wanawaogopa wasanii. Sio, unanielewa? Yaani sifa ya manager anajikuta anamnyenyekea msanii kwa sababu ndio bosi wake. Lakini kumbe haitakiwi kuwa hivyo. Manager tuko uende na skills zako. Mwambie unataka niwe manager yako, ishi kwenye misimamo yangu. Kwa sababu sometimes unakuta kibiashara kabisa. Unamkuta msanii anaweza akapita kwenye baa tu mtaani, anakunywa bia mbili tatu, kaona watu wanaimba, naye anakuwa na muda anashika mic anaimba. Kibiashara ni makosa. Msanii hutakiwi kuonekana kwenye kumbi za starehe, kwa sababu kumbi za starehe ndio sehemu ya biashara yako. Mimi ninapokuona kila siku na kudharau, na ndio maana leo hii wasanii wengi hawafanyi show da, kwa sababu tunakutana nao mabaa wasanii. Mimi jana tu kuna wasanii nimekutana nao, sitaki kuwataja, kitu tulikuwa wote baa tunalewa, sijui unanielewa. Kesho ana show, mimi nitaingia kweli kwenda kumwangalia?
Wewe labda ni washikaji zako ndio maana uko nao.
Hata kama sio washikaji, yani kiuhalisia, unapokuwa msanii, sehemu ambayo unapatia riziki itenge kwanza. Yaani usifanye kuwa sehemu yako ya starehe. Unataka kunywa, agiza vinywaji na timu yako, kaa kwako, vuta shisha, kunywa pombe, kaeni ndani, kunyweni, malizeni. Mimi nataka nikuulize, kuna wasanii ushakuwasikia kwa mabaa mabaa, mfano Zuchu ushamsikia sijui kwa baa fulani, au Nandy ushamsikia kwa baa fulani?
Yo, wanaonekanaga mbona?
Wapi? Hata baa ambao wanaonekana ni expensive.
Sehemu ambazo zina majina yani.
Ehe, na ukifika hilo eneo hawakai kinyonge, na hilo eneo yani sijui nikwambieje, huwezi kukuta watu yani wamekaa wanaanza kurambaramba bia sijui nini, utakuta eneo limetekwa, yani kama limetekwa, eneo limezungukwa, yani watu wameliteka eneo, watu wamenunua meza kutoka hapa mpaka kule, watu wako na matimu yao, watu wanalewa. Sio, lakini huwezi kumkuta msanii huyo huyo mmoja akakaa sijui kwenye ana kutaja vinywaji sio vizuri, ana kijiloko bia chake anarambaramba muda wote, ni ngumu.
Kwa hiyo hao wasanii ambao uliroll nao walikuwa na bia local beers alafu wanazilambalamba maana.
Babu, kila ngoma inayopigwa kwa juu ya meza wanacheza. Sasa unafikiri mtu ana shot na kumwangalia babu? Kibiashara iko sawa. Yaani kibiashara iko sawa.
Kwa hiyo anajimaliza.
Na ndio maana wasanii wengi wanafanya show mikoani. Babu, kumkuta msanii anafanya show Dar es Salaam, da, na watu wakajaa full house, sio msanii mheshimu. Mheshimu sana.
Sawa sawa. Sawa, hapa tumezungumzia kuhusu swala zima la Mbosso, lakini limezalisha mambo mengine huko, masuala ya wasanii kukaa sehemu ambazo hazina hadhi kwao. Mbosso tunajua ndo hizo tetesi kwamba anaondoka, na jana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba yeye ndo final say kuhusu swala la Mbosso na yeye atalimaliza yeye mwenyewe kuhusiana na hivi vitu hapo wanavyoongelea huko mitandaoni.
Diamond ni meneja au ni msimamizi wa Mbosso? Kwa sababu hii imekuwa kidogo kama na ukakasi kwa watu wengine ambao wanafuatilia muziki, hawajajua Diamond yeye ana play role gani kwa Mbosso.
Diamond ni founder wa WCB, owner wa WCB. Yeye ndio mwanzilishi wa WCB, yeye ndio bosi wa WCB. Au wote ambao unawaona pale wote wako chini ya Diamond. Jambo linaposhindikana chini lazima limalizwe na bosi. Hata kwenye nchi ipo hivyo, wakishindwa mawaziri anakuja kumaliza rais mwenyewe. Kwa Diamond ikiwa kama ni founder, ni rahisi yeye kulimaliza hilo swala, kwa sababu yeye ndo anaweza kusema nimemsamehe, yeye ndo anaweza kusema sijamsamehe, yeye ndo anaweza kusema atoe hela, yeye ndo anaweza kusema asitoe, bila mtu mwingine yote kumpinga. Sio, unanielewa? Kwa Diamond kusema anaweza kulimaliza yeye na anaweza kuliongelea yeye na Mbosso mwenyewe ndo anaweza kuliongelea, yuko sahihi. Yaani hata wewe baba yako akisema swala la mwanangu ali double 13 nitalimaliza mimi, ni haki yake, si baba?
Yeah, kweli.
Kwamba huyu mtoto abaki nyumbani au aondoke nyumbani, asome au asisome, ni yeye.
Sawa.